Na udhaifu katika mguu wake wa kulia ulianza mara baada ya kuzaliwa kwa mtoto wake wa kwanza miezi 5 iliyopita. Evelyn Wairimu alifariki ama alifikiri kunradhi kuwa ni jambo la kawaida tu. Hata hivyo, alipopigwa picha ya X-ray mambo yakawa tofauti. Kwa kutoamini, picha hiyo ilionyesha sindano iliyovunjwa na kuachwa tumboni mwake. Mwandishi wetu wa kaunti ya Murang'a ambaye ni Martin Mora alikutana na Wairimu dakika chache kabla ya kupelekwa kwenye chumba cha kufanyiwa upasuaji. Hiyo ikiwa ni mara yake ya tatu sasa kujaribu kuitoa sindano hiyo.
Tunakutana na Evelyn katika hospitali ya Maragua. Ameketi nje akiwa na jamaa zake. Evelyn amefika hapa baada ya makosa kufanyika. Makosa haya yamechukua miezi 5 kabla ya kugundulika. Masaibu yake ananiambia ilianzia katika hospitali ya kiwango cha 5 cha Kirwara katika eneo bunge la Gatanga, kaunti ya Murang'a, ambako alikuwa amejifungua. Evelyn alisema yote yalianza wakati fulani mwezi wa Mei baada ya kuzaliwa kwa mtoto wake wa kiume.
May ndio shida ilianzanga. Mi nikadhani ni ile shida tu ya uzazi. On May sasa mi nikaenda kwa hosi dispensary, nikaenda nikatengenezwa, but huyo daktari akaniambia hakuna kitu anaona. Mi nimekuwa na kashida kutoka hiyo siku on May hadi wa leo.
Mara ya kwanza alifikiri maumivu huenda yalikuwa yanatokana na kidonda cha baada ya kujifungua. Baada ya miezi ya kuteseka maumivu yasiyoelezeka, anasema alichokiona kwenye picha za X-ray kilimtikisa.
Nimekuwa na pain ya nikilala, nikitembea sometimes, na nikilala inakuwa more. Kuna kitu nilikuwa nasikia inanidunga ndani. Sasa on Thursday last week part 1 niledanga nini? Niledanga kwa daktari. Akanituma x-ray, nikaenda nikafanyiwa x-ray, ikaonekana mahali iko hiyo shindano.
Kwa hiyo, sindano ilitoka wapi?
Nilipata mtoto delivery vizuri, alafu tena nikishonwa nikaambiwa shindano daktari imekatika. Sasa kuniambia imekatika, akaniambia ati ajaribu kuguzaguza mahali alikuwa anashona, ni feel ka naisikia. Nikamwambia sisikii cause obvious alikuwa amenigandisha kidogo. Sasa mimi sikusikianga. Akaniambia let's hope imetoka na damu cause damu ilikuwa ina bleed. Sasa akanishona na akamaliza cause yenye ilibaki aliitoa, akaitisha sindano ingine, sasa akaendelea na kunishona.
Familia ikilaumu hospitali ya Kirwara kwa uzembe, ikishutumu hospitali hiyo kwa kujaribu kuficha makosa, ikisema wahudumu wa afya hawakuripoti baada ya kufikishiwa kwa wiki 2 zilizopita.
Thika, tukaenda Kirwara. Hiyo siku wakampasua, wakasema wajatoa sindano, haijatoka bado. The following day wakampeleka theater, bado wakasema haijafaulu. Aya, wakatuambia watatulifaa huku Maragua, tukakuja Maragua kutoka Monday, akaenda theater on Thursday, bado haikufaulu. Sasa walikuwa wametuambia jana on Tuesday ataenda theater, bado haikufaulu.
Mtoto anakaanga na bibi yangu, so lazima kila siku namnunulia mayogurt nini, mtoto ameacha kunyonya, namnunulia Weetabix, yogurt, maziwa. So hadi sahii sasa Evelyn inabidi sasa akamue maziwa amwage. Amekuwa tu tukipitia shida mingi sana.
Evelyn ni mwathirika mmoja tu wa madai ya makosa ya kimatibabu, jambo ambalo linageuka kuwa tatizo kubwa kuliko wengi wanavyoweza kufikiria kadri kesi zinavyoongezeka. Martin Mora, NTV, kaunti ya Murang'a.
Na mtazamaji, kutokana